Yes, pale kwenye klabu ya soka ya Young Africans mchakato wa kuendelea kusaka msemaji wa klabu hiyo bado unaendelea, na utafahamu kwamba mapema siku ya juzi Yanga kupitia kwa mtendaji wake mkuu ndugu Simon Patrick waliweza kutoa marejesho kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mchakato wa kupata watu mbalimbali walioomba nafasi ya kazi zilizotangazwa klabuni hapo mwezi uliopita, ikiwemo nafasi ya afisa habari wa klabu hiyo. Katika taarifa yake, CEO huyo wa muda amesema kuwa aliweza kuzungumza na kuweza kusema maombi 470 yaliweza kutumwa kuomba kazi hizo, ambapo baada ya mchujo uliofanyika na kamati ya usaili ulipata majina 47 peke yake yaliyokidhi vigezo ndani ya klabu hiyo kuweza kuomba kazi. Na katika hatua nyingine, secretariat siku ya leo itawataarifu watu wake wote wale ambao wamekidhi vigezo na kuingia kwenye mfumo baada ya kupokea majina hayo kutoka katika kamati ya usaili. Na utafahamu kwamba tarehe 13 mwezi wa 8 Yanga ilitangaza nafasi mbalimbali za kazi ikiwemo nafasi ya mtendaji mkuu, mkurugenzi wa fedha, mkurugenzi wa habari, meneja wa mahusiano, afisa habari, meneja wa miradi, daktari wa timu na watu wengine kibao ambao wanasakwa kuweza kuziba mapengo mbalimbali ambayo yameweza kuachwa wazi. Nafasi ambayo inaongelewa sana ni nafasi ya afisa habari ama msemaji wa klabu hiyo ya soka ya Yanga, na majina mengi kama ambavyo umeona yaliweza kutajwa, ikiwemo jina la mchambuzi Ali Kamwe, Privaldinho, Juma Ayo ni moja kati ya majina ambayo yanatajwa sana. Pia Maulid Baraka wa Kitenge, mtangazaji huyu na mchambuzi pia, ni majina ambayo yamekuwa yakitajwa sana kwenye nafasi hii. Unafahamu pia hawa wanahusishwa kuwa mashabiki pia wa klabu soka ya Yanga Afrika. Hivyo ndivyo ilivyo, lakini jina ambalo pengine lilikuwa litajwi sana, jina la Antonio Nugaz. Utafahamu Antonio Nugaz alikuwepo kama afisa mhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa kutoka hapa nchini Tanzania zinadai kwamba muda wowote hivi sasa Antonio Nugaz ambaye alikuwa ni afisa mhamasishaji wa klabu hiyo kabla ya kuweza kuondoka mwaka jana mara baada ya ujio wa Sande Haji Manara ambaye alikuwepo hapo na hivi sasa amefungiwa, tunafahamu. Sasa mara baada ya ujio wa Manara aliweza kuondoka na nafasi hizo zikawa zimebaki na Manara na Bumbuli ambao nao pia waliweza kuondoka. Mmoja amefungiwa hivi sasa miaka 2 na mmoja aliweza kuondoka mwezi uliopita pia mwezi wa 8 tarehe kama 12 hivi, na nafasi hii kuweza kubaki wazi. Kwa hivyo Young Africans wakawa wanatafuta mtu na mtu ambaye anatazamwa hivi sasa, ama taarifa zinadai kwamba ni mtu ambaye atakwenda kuziba pengo hili ni Antonio Nugaz, na taarifa za ndani zinaeleza kwamba muda wote kutoka hivi sasa Antonio Nugaz atatangazwa kama afisa habari wa klabu soka ya Young Africans. Tupe mtazamo wako kuhusiana na taarifa hizi, endelea pia kutazama video zetu kutoka hapa nyumbani Tanzania.